Namna mnavyohusiana mkiwa kwenye mahusiano, kuna uwezekano mkubwa ndivyo mtakavyohusiana kwenye ndoa. Kama sasa hivi uko na mtu ambaye anakuonea, anakutesa, anakutukana, haujisikii amani, haujisikii furaha, kila siku una huzuni, kila siku unatafuta watu wa kuomba ushauri kuhusiana na huyo binti au kijana, jua kwenye ndoa inawezekana ikawa ni mara 100 ya hiyo. Lakini kama uko kwenye mahusiano na mtu ambaye unajisikia amani, unajisikia furaha, unamfurahia, hata tukikuuliza ndugu yetu unahusiana, una uhakika wa kusema ndio, then go ahead, umempata mtu mzuri na mtu salama kwa maisha yako. Usifumbie macho chochote ambacho unaona hichi hakiko sawa. Useme namsubiri Mungu, namwombea atabadilika. Kuna vitu vingine sio vya kuomba, ni vya kuuliza. Jamaa haeleweki, uliza maswali. Muulize, muulize mpaka upate majibu. Kama anatoa majibu na umeyaelewa, nenda. Kama huyaelewi, achana naye. Yaani usifumbie macho hata chembe chembe, kwa sababu huyo ndo mtu mtakao uishi naye maisha yako yote mpaka unazeeka. Take care of yourself.